Bwana Yesu asifiwe. Katika jioni ya leo tena ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Na mungesemaje kwa waimbaji wa kwaya Mlimani waliotoka hapa? Bwana awabariki sana. Na wale waimbaji wengine wote mbarikiwe. Na wahudumu wote ambao mlihudumu hapa pia na nyinyi Bwana awabariki. Jioni ya leo tena tunarejea mahali hapa kwa ajili ya tafakari ya jioni ya leo. Yamkini kunaweza kuwa na wageni ambao wamefika jioni hii. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninazo zawadi tele kwa ajili ya wageni. Niombe kuona kama yupo mgeni katikati yetu. Natamani kumpatia zawadi ikiwa yupo mgeni katikati yetu. Naona hata sasa hakuna mgeni. Lakini basi niulize, ni wakina nani wananiahidi kwamba kesho tutajitahidi kualika wageni? Embu punga mikono yenu juu hivi. Ehe, punga tu, punga kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa walioniahidi kwamba wataleta wageni, sijui nianze kuwapa zawadi hao hao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wale ambao mnasema tutajitahidi tuje na wageni, hebu simameni kabisa. Wewe usijali, wewe nenda ukaalike. Haleluya. Wengine wamegoma, hawataki hata kualika wageni. Mtaalika? Nani watamuomba Mungu kabisa kwamba tupate wageni wa kutosha? Au hakuna chakula cha kuwapa? Kimejaa tele. Jamani, alikeni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Waalikeni wageni. Tuna meza ya vitabu iko pale. Na wakati mwingine unaweza ukakuta hivyo vitabu, sehemu kubwa ya vitabu hivyo tunavyo. Asanteni sana mliosimama mketi, Bwana awabariki sana, najua mtaleta wageni. Vile vitabu pale mezani kuna vitabu ambavyo pia tutawapa wageni na kugawa kwa watu wasio wa imani yetu, ili kambi hili liwe baraka kwa marafiki zetu, kwa majirani zetu, kwa wageni wetu. Na kwa hiyo kama mtaleta wageni, chakula kipo, vitabu vipo, na zawadi nyingine tosha nyingi. Tufanye hivyo. Nafikiri Pastor Walter, hivi Ijumaa si bado iko vile vile kwamba ni siku ya kugawa vitabu? Itakuwa na ubatizo. Jamani, Ijumaa tutafanya tukio kubwa la kupendeza la kumtukuza Bwana, la kugawa vitabu hapa. Tugawe vitabu kwa wageni tutakao kuwa nao na maeneo haya yanayotuzunguka. Na kwa hivyo andaa fedha yako kwa ajili ya kununua kitabu cha kugawa. Kila mtu asikose hata kimoja. Kianzie kimoja na kuendelea. Najua kuna ambao watachukua hata 10, 20, 50. Lakini jitahidi kwenye haya makambi, weka alama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka alama. Tugawe vitabu. Watu waende wabarikiwe na hivyo vitabu. Lakini tusiache kuleta wageni ili waje washiriki pamoja nasi mibaraka ya makambi haya ya jioni ya leo.
Naomba tuendelee tena na mfululizo wetu wa mahubiri katika makambi haya ya Makoka. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea. Jamani, kuna watu wachache sana ambao tunaenda pamoja na wanaelewa haraka, lakini wengine wanaelewa baadaye. Kwa hivyo mtapokea na kusema ile sehemu nyingine ili tuende pamoja. Fungu letu kuu linasema basi changamkeni, muyaonapo hayo yakitokea. Umekaribia. Haleluya. Muyaonapo mambo hayo yakitokea, changamkeni. Na kumbuka jana niliwaambia kwanza mpaka 39. Ujumbe huu wa awali wa Isaya ni ujumbe ambao nabii huyu mwana wa Amos anauandika na kuuhubiri kwa Wayahudi waliopo Yerusalemu, wale ambao juzi niliwaambia ya kwamba walikuwa wanajivunia pia hekalu lao la Sulemani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya Isaya anazungumza na kuwaandikia Wayahudi walioko Yerusalemu. Na kwa kweli ujumbe wake ulikuwa mahususi, umebeba maonyo na makaripio, kwa sababu watu hawa waliokuwa hapo Yerusalemu nyakati hizo, taifa hilo lilikuwa katika kipeo cha juu cha kuasi. Makuhani waliokuwa Yerusalemu, wahudumu wa kwenye lile hekalu, wakageuka wakawa watu maharamia. Tena makuhani walikuwa wabaya, wenye fitina. Wakimwona nabii ambaye anatabiri tabiri habari za kweli, akiwa anawaambia ninyi mmefanya uasi, Bwana atawatoa hapa Yerusalemu, nabii huyo kwanza wanamkamata. Nabii anakamatwa na kuhani. Mmojawapo ambaye aliwahi kukamatwa ni Yeremia. Ukisoma kule kwa kitabu cha Yeremia utakuta kuna wakati Yeremia alikamatwa na aliyeagiza akamatwe ni kuhani, akafungwa kwenye kizingiti, nguzo ya hekalu, akamfunga pale nje. Na hivyo basi ni jumbe ambazo zimejaa maonyo, maonyo. Na Isaya akiwa anawaambia ya kwamba kuna jambo linakuja, kuna jambo linakuja mbele, kuna taifa litakuja, ninyi hapa mmeasi, Bwana atawatawanya. Lakini sehemu ya pili ya Isaya, watu ni wale wale, ni Wayahudi, lakini jiografia imebadilika. Kuanzia sura ya 40 mpaka 55, ujumbe wa Isaya unazungumza na Wayahudi, lakini Wayahudi ambao hawapo tena Yerusalemu, wako Babeli. Nini kiliwapata mpaka wako Babeli? Nini kiliwapata? Ngoja nitawaambia baadaye. Tarudi niwaambie kilichowapata. Mwalimu wa unabii hapa hata hivyo atatembea humo pia, atawaambia sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niwaambie sehemu ya tatu ya kitabu cha Isaya ni kuanzia ile sura ya 55 mpaka 66. Sehemu hii Isaya bado anazungumza na Wayahudi wale wale, lakini hawapo tena Babeli, wamerudi nyumbani. Kwa hiyo ile sehemu ya pili Isaya anapozungumza na Wayahudi ambao wako Babeli, Wayahudi hawa walioko huko Babeli, kuna namna Isaya anazungumza nao tofauti na kule mwanzo. Ile sehemu ya tatu, sehemu kubwa ya ujumbe wake ni ujumbe wa matengenezo, Reformation, Revival and Reformation. Ndio ujumbe unaopatikana 55 mpaka 66. Matengenezo ya kutunza Sabato, matengenezo ya kuacha dini ya unafiki, matengenezo ya ndoa, matengenezo ya matoleo. Yapo ukianza 55 mpaka 66. Sasa nini kiliwapata hawa Wayahudi? Nini kiliwapata? Wacha tusome kwanza sura ya 54. Nisome ule mstari wa kwanza. Nimesema somo la jioni ya leo nimelipa kichwa kinachosema wimbo wa mwanamke tasa. Neno la Bwana linasema, imba wewe uliye namna gani? Wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Halo. Sasa Isaya 54 kwenye mgawanyo wa kitabu niliyoeleza, ujumbe ulioko hapa unaanguka kwenye sehemu ya pili ya jumbe za Isaya, ambapo sehemu ile ya pili ni ujumbe wa matumaini kwa watu walioko kwenye vifungo vya Babeli. Sasa unajiuliza swali, najiuliza swali, hivi huyu hapa kuna wanawake wawili waliotajwa hapa kwenye huu mstari tuliosoma. Mwanamke wa kwanza anaonekana anatajwa kwamba ni mwanamke ambaye ni tasa. Tasa. Mwanamke tasa ni mwanamke wa namna gani? Ambaye hajazaa, si kwa sababu hana mume, lakini hana mume na hafanyi nini? Sasa alafu eti huyu mwanamke ni tasa, hazai, lakini anasema wewe usiyeona utungu, yani hajui hata utungu, hajawahi kuzaa, hajui hata kuumwa uchungu ndio nini. Alafu anaonekana kwa sababu ya hii hali ya kutokuzaa, alikuwa na mume, mume akamwacha. Alafu anaambiwa basi wewe uliyeachwa, maana aliachwa. Lakini huyu mwanamke ambaye ameachwa kwa sababu ya utasa na kutokuzaa, Isaya anaandika ujumbe huu, eti mwanamke huyo anaambiwa imba, ewe mwanamke uliyetasa, imba. Alafu anapoambiwa imba wewe uliyetasa, kuna matumaini yamepewa kwamba eti pamoja na kwamba umeachwa, pamoja na kwamba ni tasa, na watoto wake aliyeachwa watakuwa wengi kuliko watoto wake aliyeolewa. Haya, mwanamke aliyeachwa na aliyeolewa wako hapa wawili. Ninajiuliza, hivi huyu mwanamke aliyeachwa ni nani? Na aliyeolewa ndio nani? Sasa kwa sababu Sio muda wa mafundisho makuu, hamna maswali. Kwenye mahubiri, mhubiri anatakiwa kutoa majibu yote. Kwa hivyo na mimi niwape majibu kwamba huyu mwanamke aliyeachwa ni nani na mwanamke aliyeolewa ni nani. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba kwa kanuni za kufasiri unabii, mwanamke ni kitu gani? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni nini? Kanisa. Mmejibu vyema, mmejibu kisabato kweli kweli. Halo, mmejibu kinamna gani? Kisabato. Mimi ngoja niwape kwanza jibu pana zaidi kabla ya hilo. Ukiona kuna namna fulani ambavyo jina au neno mwanamke hutumika kumaanisha jamii ya watu, si tu kanisa. Kanisa linaitwa mwanamke kwa sababu na kanisa nalo ni jamii ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapozungumza jamii ya watu, ina maana tu ya kwamba hata unapowachukua watu kama Watanzania, jamii ya Watanzania, ukitaja nchi au taifa la Tanzania huwa linatajwa kwa jinsia ya ke. Tanzania ni mama. Halo. Hata Waingereza katika lugha yao huwa ni rahisi kuijua. Wakisema, ukiongea tu kwa Kiingereza ukasema Tanzania got her independence 1961. Ha. Kwa nini haukusema Tanzania got his independence 1961? Kwa nini hukusema his? Ni kwa sababu Tanzania sio baba. Halo. Jamii yoyote ya wanadamu mkisha kuwa zaidi ya mmoja, mmechanganyika huko wanaume na wanawake, wakubwa wazee kwa watoto, mmechanganyika wote humo ndani, jinsi ya kuwaita kwa pamoja ni mama. Jamii ya watu. Wenzetu wa Yunani katika lugha zao hata na Waebrania, wao wanavitambua vitu mbalimbali, kila kitu kila jina lina jinsia. Na kwa hivyo hata hivyo ukitaja ardhi, neno ardhi ambayo ndiyo nchi tunayoikalia, Kiebrania kinaita ardhi kwa jinsia ya kike na Kiyunani kinaita ardhi kwa jinsia ya ke. Na chochote kile ambacho kimekaa katika hali ya uzalishaji kinakaa kwenye jinsia ya ke. Sasa jambo la kwanza ninaleta tafasiri hii kwa maana ya kwamba usije ukafikiri kuna mama fulani hapa ambaye Isaya anazungumza habari zake, ambaye alikuwa ameolewa akaachwa. Usianze kumtafuta huyo. Hapa yanazungumzwa mataifa mangapi? Mawili. Na wakati mwingine mataifa hutajwa kwa miji yake. Ndio maana mtu akitaka kuzungumza habari za Tanzania unasikia anaanza kusema Dodoma. Hey, ukisikia Dodoma unajua hiyo Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata miji kama Yerusalemu na miji mingine inatambulika hivyo hivyo kwa jinsia ya ke. Ke.
Wanawake wawili ambapo kuna mmoja ameachwa. Sikiliza niwaambie. Wanawake hawa wawili ambao mmoja ameachwa na kwa sababu ya kutokuzaa, alafu mwingine ameolewa. Nikiwaambia sasa hivi ni mataifa gani haya? Ni miji gani hii? Majibu ni haya. Unapoisoma Biblia, hata ukikuta sehemu fulani inazungumza habari za binti Sayuni, usije ukaanza kufikiri inazungumzia habari za binti fulani wa binti fulani walioko kule Yerusalemu kwamba ndio wameasi wasichana fulani. Inazungumza wanaume na wanawake wa Yerusalemu. Sura Isaya sura ya 52 mstari wa 2. Ngoja tuisome kidogo. Sura ya 52 mstari wa 2. Sikia, inasema, jikung'ute mavumbi uondoke, e Yerusalemu, jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Umemsikia binti Sayuni? Yerusalemu. Jamani, mji wa Yerusalemu unaitwa binti Sayuni. Lakini unaweza pia ukasoma na Isaya 37 mstari wa 22. Wacha tupate angalau reference kidogo. 37 Isaya na mstari wale wa 22. Kama umefika hapo, hebu sema amina. Naye anasema, tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni anakudharau, anakudhihaki sana. Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yako. Jamani, huyu sio msichana fulani kule Yerusalemu mkorofi mkorofi. Ni wanaume na wanawake wote wa Yerusalemu wanaitwa binti Yerusalemu. Alafu binti mwingine anayetajwa hapa, mwanamke mwingine, na msoma kwenye sura ya 47 mstari wa 5. Hapo hapo Isaya hiyo, hatutoki hapo Isaya leo. Isaya 47 mstari wa 5. Anasema, kaa kimya, ingia gizani, e binti wa Wakalidayo, maana hutaitwa tena malikia wa falme. Binti wa Wakalidayo. Huu nao ni mji wa Babeli, ni taifa la Babeli ambalo linapewa tena unabii mwingine kwamba halitaitwa tena malikia wa mfalme. Kwa hivyo Isaya anaposema imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu. Anazungumza juu ya mwanamke, anazungumza juu ya mwanamke ambaye ana hali mbaya ya kutokuzaa, juu ya taifa ambalo limeshindwa kuzaa, na sasa Bwana ameliacha. Ameliacha.
Yerusalemu. Na unajua jinsi Bwana alivyoiacha Yerusalemu, jinsi ilivyokuwa. Walipoasi, wakaasi, makuhani wakawa watu wa hovyo, wafalme wakawa watu wa hovyo, viongozi wakawa wala rushwa, wanakula nyumba za wajane. Ndivyo wanavyotajwa, walikuwa wanakula nyumba za wajane. Mjane anasema ngoja niende kwa kiongozi wa kanisa nikamueleze shida yangu, labda atanihurumia. Anamhurumia kweli? Wanakula nyumba za wajane. Watu wanafanya kazi wanadhulumiwa, wakawa waabudu masanamu. Hali ya taifa ikawa mbaya. Na Mungu alipotaka kuiacha Yerusalemu akasema Mungu akaiacha Yerusalemu. Yaani sikiliza niwaambie kwa lugha rahisi, mwanamke hapa ambaye ni tasa ni Yerusalemu, Israeli, wana wa Yuda ambao manabii wametoka kwao, wenye manabii na torati, wasioyafuata maneno ya Bwana walionayo. Bwana akawaacha, alafu akahamia Babeli. Yerusalemu ameachwa. Alafu aliyeolewa ni nani? He, niko peke yangu. Aliyeachwa ni Yerusalemu. Hapo tuko pamoja. Alafu aliyeolewa ni nani? Babeli. Kaa makini, kaa makini. Na Mungu alipopanga kwamba hawa watu na kiburi chao, ngoja kwanza niwafundishe, niwape akili. Alipopanga kuwaacha, alianza kuwatumia ujumbe kupitia kwa manabii wengine, akiwa anawaambia sikilizeni, kuna mtumishi wangu yuko huko Babeli anaitwa Nebukadneza. Yaani Nebukadneza mpagani, mfalme mpagani, mwabudu sanamu, mwabudu nyota na sayari za angani. Mungu anasema kwa sasa huyo ni mtumishi wangu na nitamtuma. Na saa ilipofika ya Nebukadneza kuingia Yerusalemu, saa ilipofika ya Nebukadneza kuingia Yerusalemu, mambo yalikuwa sio ya kawaida. Watu ambao Bwana amewaacha wakiwa wanadhani kwamba yuko pamoja na sisi, na wakiwa wanafikiria kwamba sisi tunapata usalama kule ndani ya hekalu. Walipoona ya kwamba Nebukadneza amefika Yerusalemu na ameuzingira. Ukisoma Yeremia 25 mstari wa 9 utakutana na haya maneno ambayo Bwana anasema, tazama, nitatuma watu wote wa kaskazini na kumleta Nebukadneza mfalme wa Babeli mtumishi wangu. Yeremia 25:9. Mungu anasema nitawaleta hao watu waje na yule mfalme wao mpagani ni mtumishi wangu, nitamleta. Na alipokuja Nebukadneza na jeshi lake, wale watu wakadhani ya kwamba Mungu anakaa kwenye hekalu. Halo? Wakadhani Mungu anafanyaje? Anakaa kwenye hekalu. Mambo mawili ambayo yanaweza yakafanya Mungu akaachana na wewe ni mambo mawili. Jambo la kwanza, unapokuwa na roho ya uasi. Hiyo ni ya kwanza inayokutenga na nani?
na Mungu. Lakini jambo la pili ambalo linafanya Mungu aachane na wewe ni wakati anapokutazama wewe unamtazama Mungu katika mtazamo hasi, au unamuelewa Mungu katika namna isiyofaa. Wale watu walikaa pale Yerusalemu wakafikiri Mungu Yehova ni wa kwao, wanamiliki. Wanaweza wakamweka kwenye boksi lao la pale Yerusalemu. Na kwa sababu walidhani hivyo, saa ilipofika Nebukadneza na jeshi lake wameingia, walikimbilia kwenda kule hekaluni kwenda kujificha. Na walipokimbia kwenda kule hekaluni, wakafikiri haya majeshi haya wapagani hawa hawawezi kuingia humu hekaluni, wataungua moto. Hekalu lenyewe lina patakatifu pa patakatifu, palipo na Shekina, mwanga uliotoka juu ya lile sanduku la agano, juu ya pale ya kiti cha rehema, ambapo kuhani kuingia mle alikuwa anajitakasa mno. Wao wakajua wale askari wa Nebukadneza hawawezi kuingia kule. Maskini ya Mungu. Wakashangaa, jeshi la Nebukadneza limefika, bomoa ukuta wa Yerusalemu. Haitoshi, wakalifikia hekalu, wakaingia humo ndani, wakabeba vyetezo, wakabeba madhabahu, beba madhabahu zote, wakachukua na watu mateka. Sasa wakawapeleka mpaka Babeli, na vile vyombo vya Bwana vikabebwa vyote mpaka Babeli, wakaweka kwenye hekalu la Mungu mkuu wa Babeli, patron god of Babylon, the Marduk, Mungu asiyekuwa Mungu, Mungu sanamu aliyejengewa hekalu. Vyombo vya Mungu wa kweli vikachomekwa mle ndani. Halafu ngoja niwape tena concept nyingine moja jioni ya leo katika kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 4. Habakuki nilitaka kuisoma jana, nikasema hebu ngoja niiweke akiba kwa ajili ya leo. Habakuki 2 mstari wa 4 anasema hivi: tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki atafanyaje? Mwenye haki ataishi kwa kitu gani? Kwa imani. Sikia niwaambie, huyu ambaye anatajwa hapa kwamba roho yake inajivuna, hana unyofu ndani yake, ni wale watu wa Babeli na wafalme wa Babeli waliojivuna na kujisikia kiburi, wakasema ndio, tumeteketeza, tumevunja na hilo hekalu, kiko wapi huyo Mungu mliyekuwa mnatamba naye hapo Yerusalemu? Tumewaweza, na vyombo vyenu vya ibada tumevileta mpaka kwenye hekalu letu. Na ndio sababu ukisoma ile Zaburi iliyoandikwa, wimbo ulioandikwa kutoka kule Babeli, ndio Zaburi inayosema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukaning'iniza vinubi vyetu juu ya mti, wakatuambia tuimbieni zile nyimbo za Sayuni mlizokuwa mnaimbaimba kule, tuimbieni. Alafu wao wakasemaje? Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya nini? Nchi ya ugeni. Masikini, Bwana amewaacha. Na unajua kwa nini Habakuki anasema mwenye haki ataishi kwa imani? Maana yake ni hii: wale watu ambao wakati wa Nebukadneza kuchukua mateka na kuangamiza mji wa Yerusalemu, watu ambao walikuwa bado wangali waaminifu. Na siku zote watu waaminifu, hata kama taifa limekengeuka, watu wamekuwa waasi, wanafanya tu dhambi ovyo ovyo, bado Mungu huwa hakosagi watu wanaokuwa waaminifu kwake. Haleluya! Wale watu waaminifu Ndio waliokuwa wahanga, ndio waliokimbilia kwenye hekalu. Twendeni tukasali, twendeni tukaombe, labda Mungu atatuokoa. Hao ndio walikamatwa vizuri. Na unajua yale majitu makorofi, yale mafanya vurugu, yanayofanya vurugu kwenye mahekalu, yanayofanya vurugu hata kwenye makanisa, yenyewe huwa muda mambo yakishaharibika huwa hayajali. Yenyewe anasema ukimwaga mboga, mwaga ugali. Anasema mmesemaje? Eti Nabii Isaya anasemaje? Oh, na Yeremia anasemaje? Oh, Nebukadneza anakuja, Nebukadneza anakuja. Wanasema aje, si tutakimbilia zetu Misri. Yale makorofi yote hata kukamatwa hayakukamatwa, mengine yalikimbilia Ashuru, mengine yakakimbilia Misri, yakatoroka, yanajua kimeshanuka hapa, yakakimbia. Waaminifu waliokuwa wanaabudu mle hekaluni mbaroni wote, wakina Ezekieli, wakina Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego na wengine waliokuwa loyo, waaminifu, wakabebwa wote Babeli. Basi Habakuki anasema katikati ya mazingira hayo, watu wahanga wa mambo hayo wanaojikuta wako Babeli katikati ya utumwa, wanajiuliza tumefanya nini? Hivi tulikosea wapi? Hivi basi huyo Mungu wetu yule yuko wapi? Na yale majamaa yanawakejeli. Nyinyi si mnasema eti Mungu wenu ana nguvu sana, alipasua bahari, kiko wapi? Oh, nasikia mlivukaga mto wa Yordani, wapi? Hekalu lenu liko wapi? Magofu. Tena kwa kejeli, hebu tuimbieni zile nyimbo. Hii wanakwaya wa mlimani, wimbo unaimbika hapo? Inaonekana hauimbiki, maswali ni mengi. Sikia niwaambie, usifanye mchezo na Mungu. Sikilizeni Waadventista wenzangu, usimchezee Mungu. Tena ukimfikiria Mungu kama unaweza kumweka kwenye boksi, kuna watu huwa wanamiliki Mungu. Na Mungu akasema, nyinyi mnaofikiri mimi na mnanihifadhi Yerusalemu, twendeni kwanza mkaone mambo nitakayokuwa nafanya Babeli. Babeli ameolewa na Yerusalemu amewachwa. Don't play with God. Anakuacha, unabaki unapuyanga mwenyewe tu, unapuyanga mwenyewe tu, na Mungu ameshakuacha. Na unajua anaposema mwanamke tasa, ukienda kutafsiri utasa, utasa ni hali ya kutokuzaa. Na watu ambao Bwana amewaacha, Roho Mtakatifu hayupo katikati yao, hakuna kuzaa, ni tasa. Utasa ni hali ya kukaa kanisani, kwenye hekalu, ibada na utume bila Roho Mtakatifu. Nilimsikia pastor akiwa anaeleza hapa asubuhi ya leo kwamba ukisoma kitabu kile cha Hatua za Uamsho Binafsi kinaeleza, kinasema kati ya jambo linaloshangaza dunia, makanisa ya leo yanashangaza. Ni nini hasa kinachoshangaza? Anasema yale ya wale wa wakati wa mitume walimtegemea Roho Mtakatifu 100% kiasi kwamba akiwaacha dakika kidogo wanajua hayupo na kazi yote inasimama. Ila kanisa la leo linashangaza kwamba bila hata Roho Mtakatifu kila kazi inaenda. Mahubiri yanapangwa, effort zinaendelea, ibada zinaendelea, makambi yanaendelea, makambi ya vijana yanaendelea, bize bize bize, kalenda zimejaa mpaka wazee wa kanisa wanachanganyikiwa. Ati anasema hayo yote yanaweza kufanyika na hakuna Roho Mtakatifu, ni utasa. Na mahali ambapo utasa umetawala, mateso ni mengi, vifungo ni vingi. Yaani shetani anawakunja, Anawazomea. Anawazomea. Babeli ameolewa, Yerusalemu ameachwa. Usicheze na Mungu, kuwa mpole, mwamini, ishi katika imani, acha kiburi. Walikaa Yerusalemu, oh, sisi ndio Yerusalemu, hapa ndio hapa, hili hekalu usicheze nalo hili, hata mpagani akiingia humu anachomwa moto, atakufa. Wakakimbilia mle. Wapi? Mungu akae kwenye hekalu. Tena anasema ni mimi sasa niko Babeli. Na Mungu alipohamia Babeli mambo yalibadilika. Sikiliza, manabii walikuwa wanapokea wahai, wanapokea uvuvio wakiwa Yerusalemu na miji ya Israeli. Mungu alipohamia Babeli mambo yote yakahamia wapi? Babeli. Ndoto na maono vikahamia Babeli. Mfalme mpagani Nebukadneza aliyekuwa anaota mandoto ya kichawi chawi, eti yeye ndiyo anayeletewa ndoto ya sanamu kubwa limesimama mbele yake, lakini ndiyo historia ya dunia ya zama ndefu mpaka wakati wa kushuka kwa Yesu Kristo duniani. Vinaenda kuteremkia Babeli, maana Yerusalemu imeachwa huko. Mzee wa siku yuko Babeli. Mzee wa siku yuko Babeli. Usicheze na Mungu. Na Mungu hana linalomshinda. Hello? Mungu hana linalomshinda. Yaani mkimchezea Mungu hapa kanisani hapa, mkamchezea Mungu hapa, yani kuwasukumia tu hapo pembeni hapo, kaeni hapo kwanza mkaangike. Alafu wingu linahamia tu sehemu nyingine. Mtaisoma namba. Wingu limehamia Babeli wazee. Huko Babeli vitu vinateremka, maono na ndoto vinashuka humo humo kwa wafalme wapagani vinateremka huko. Mkono wa Bwana unateremka juu ya ukumbi wa wapagani, unaandika ukutani mene mene. Saa hiyo Babeli ni magofu, Yerusalemu ni magofu, mbweha ndio wanabweka mle na mabundi. Ujumbe wa tumaini jioni ya leo. Walipokuwa hawa watu wanajiuliza sana, sasa tunafanya nini? Hali hii itaendelea mpaka lini? Huu utasa utaendelea mpaka lini? Isaya anasema, hata kama mnaona mazingira ya kuimba ni magumu, imbeni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mnasema vinubi tumeshaweka kwenye miti, hata kama mnasema wimbo wa Bwana hauimbiki, anasema sasa wewe uliye tasa imba. Kwa sababu kwenye mazingira magumu kama hayo ya mji umebaki magofu, familia imekuwa magofu, kila kitu kizuri kimeharibika, na unaona ya kabisa ya kwamba hapa mahali nilipo sina tofauti na wale watu waliokuwa wamejikunja pale Babeli. Ni kweli hapa mahali nilipo watu wakinitazama wana haki ya kuniuliza, hivi wewe, hivi Mungu wako hivi ndio yuko wapi? Ndio tunakuona kama unaendaenda kanisani kila sabato kila sabato, lakini mbona hufananii na watu wa Mungu? Si Biblia imesema watakuwa vichwa? Sasa mbona unaonekana kama ni mkia hivi? Ha? Mbona kila unachoanzisha hakitoboi kinavunjikia njiani? Hivi una Mungu kweli? Katika mazingira hayo, mambo hayo yaanzapo kubisha hodi, yanapotokea, changamka. Anza kuimba nyimbo za imani.
Jamani, ujumbe wa Isaya sura ya 54 anawaambia watu walio kwenye vifungo vya Babeli, watu ambao wako kwenye hali ngumu na maswali yasiyo na majibu. Isaya anasema, imba wewe uliye tasa. Na anaposema imba wewe uliye tasa, anataka kuwaambukiza, anataka kuwafundisha kuishi katikati ya mazingira hayo magumu yenye kuonekana kabisa kwamba Mungu amekuacha, hayuko pamoja nawe, mambo yako yameharibika, kila kitu hakiendi. Isaya anasema usinyamaze, imba, imba wewe uliye tasa, anza kuimba nyimbo za imani. Waimbaji ni sijui kama mmeshanielewa. Sikiliza, acheni hizi nyimbo zenu za kuomboleza, zinatabiri mabaya. Imbeni nyimbo za ushindi. Hata kama unaona vifungo ni vingi, hali ni mbaya, mahali nilipo hapa nitabiri mema, wewe tabiri mema. Inua kichwa chako, inua kichwa juu, imba kwa imani, tamka kwa imani, tenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tena anaposema imba, imba nyimbo za ushindi, hata kama ni tasa. Imba nyimbo za kunyonyesha, hata kama huna watoto. Imba nyimbo za kunyonyesha, hata kama huna chochote. Imba nyimbo za kuwa na vitu vingi. Ndiyo, wewe ni fukara kweli, huna hela kabisa, hata mtaji huna, huenda uliibiwa, huenda ulitapeliwa, huenda tu familia yenu ya kwenu ni masikini. Wewe anza kuimba nyimbo za kuwa tajiri wa kwanza huko kijijini kwenu. Imba wewe uliye tasa. Jamani, imba wewe uliye tasa. Imba wewe uliye tasa. Piga kelele. Piga kelele wewe uliye tasa, kwa maana watoto wake aliyeachwa watakuwa wengi kuliko wake aliyeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni lugha ya Mungu ya kuwatabiria kwamba hata hivyo changamkeni, inueni vichwa vyenu juu, ukombozi wenu umekaribia. Maana watoto wake aliyeachwa watakuwa wengi kuliko wake aliyeolewa. Muda wa Babeli ulikuwa tu umetunzwa, saa ya Babeli kuadhibiwa ilikuwa haiko mbali. Watu wanaoishi kwa imani huwa wanatenda matendo ya imani, huwa wanafanya matendo ya imani, na huko ndio kuchangamka kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wacha nikuonyeshe Isaya anavyoeleza hapa namna ya kuchangamka watu walioko Babeli. Anawaambia mstari wa pili, panua mahali pa hema yako, wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Watu walioko Babeli hawajatoka bado, lakini wanaambiwa hivi, nyumba zao waanze kuziona kichwani. Tanua mahali pa hema yako. Sikia nikwambie, wewe mtu ambaye unataka kuishi kwa imani wakati ukiwa huna uwanja, hauna chochote kabisa, hata mia huna, unaanza kuchora nyumba nzuri utakayokuwa nayo. Hiyo ndio imani. Huko ndio kuishi kwa imani. Halo? Huko ndio kuishi kwa imani. Isaya anawaambia, sikia, na katika hili ili mjue ya kwamba watoto wake aliyeachwa watakuwa wengi kuliko yeye aliyeolewa. Sikiliza, anzeni kutengeneza hema zenu, japokuwa mko Babeli, hujaenda bado Yerusalemu, lakini anza kuona ni wapi utaweka nyumba. Kaza vigingi. Alafu anasema vuta sana kamba yako. Waswahili wanasema kila mbuzi atakula usawa wa kamba yake. Halo? Sasa kamba yako ya imani ni ndefu kiasi gani? Wewe kama kaimani chako ni kiduchu, utakula kiduchu. Kama kamba yako ya imani ni ndefu, utakula marefu. Imani yako ni ndefu kiasi gani? Unaamini katika vitu vidogo vidogo? Unaamini hapo ulipo umeshashindwa?
Unaamini kwamba hapo ulipo mambo yameshaharibika, haiwezekani tena? Amini katika miujiza ya Mungu inayotokea pasipo matarajio, kwa ghafla. Tandaza mahema, tandaza mapazia, anza kuchora ramani ya nyumba kubwa. Watu wengine wanapenda kujitamkia vijitu vidogo vidogo, hata anaanza kutengeneza kanyumba. Ukimuuliza vipi wenzetu, umeshaanza? Sema ni kale kakibanda kangu. Yaani hata nyumba yake anaiita kakitu gani? Kakibanda. Yaani yeye anaona size inayomfaa yeye ni kakibanda. Imani yako imeishia kwenye kwa kibanda. Kwa sababu unatazama wewe kamba yako imeishia kwenye kibanda. Imba wewe uliyetasa, mambo yatabadilika. Haleluya. Watoto wake aliyeachwa. Sikiliza niwaambie, mimi ninataka kuamini ya kwamba hali mbaya mbaya iliyoko kwenye hili kanisa ambalo unaenda kila mahali pamejaa magomvi, pamejaa fitina, pamejaa misuguano, pamejaa kila kitu kinachoonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko humu, lakini mimi bado ninashikamana na Isaya anasema saa inakuja. Nachangamka, saa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Saa inakuja, yule roho aliyekuwa anashuka kule Yerusalemu, manabii waliokaa Yerusalemu kama akina Elisha, kama akina Elia, waliofanya miujiza mingi, hata hiyo miujiza naisubiri hapa kanisani. Saa inakuja. Saa inakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Saa inakuja, haiko mbali. Viwete watatembea, vipofu wataona. Haleluya. Waliofungwa watafunguliwa. Waliofungwa na shetani watafunguliwa. Saa haiko mbali. Hata kwenye makambi haya. Jamani, hata kwenye makambi haya. Hata kwenye makambi haya utasa umekwisha. Tutazaa watoto, matunda yataonekana. Roho Mtakatifu atatembea na kugusa watu hapa, maana Yesu yuko pamoja nasi. Tusimame. Tusimame watu wa Mungu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba Salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Je, yuko mtu mahali hapa anayesema, Bwana, kwenye maisha yangu kuna utasa, ninafanya mambo hayatokei na ninajaribu katika njia zote, sioni matokeo. Huenda ni watoto, huenda ni wewe mwenyewe, huenda ni rafiki yako. Kuna mambo magumu tu hayatokei, hayafanyiki, na dunia ina maswali juu yako. Hivi Mungu wako bado yupo? Hivi nyumba yake bado hii hai au imebaki magofu? Kuna utasa gani kwenye maisha yako? Wewe ambaye unasema, Bwana nisaidie nitoke kwenye huu utasa, kwenye makambi haya nisitoke nikiwa tasa, nitoke na watoto wengi na baraka nyingi na miujiza mingi. Roho Mtakatifu atatusaidia tunapoenda kuomba. Kama unaweza ukatembea, tembea. Kama unaweza kutembea, hata hiyo nayo ni imani. Fanya kwa imani. Kwake Yesu.
Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ijumaa tutakuwa na ubatizo, na ubatizo ni jambo la furaha sana katika maisha. Ni mwanzo mwema unaokaribisha ufalme wa Mungu katika maisha yako. Ikiwa upo miongoni mwetu, ulirudi nyuma, ukatetereka katika imani, ukayaacha mafundisho, ukapoteza ushirika. Watu wa Mungu walipokutoa kwenye ushirika, si kwa sababu walikuchukia, sio kwa sababu walitaka usijumuike tena, ni kwa sababu Bwana alitaka ujue utasa wako. Habari njema niliyo nayo, Bwana hajakuacha bado, Bwana atakurudia na mazao yako katika kanisa na kazi zako zitakuwa nyingi, zitastawi. Bwana atakutumia tena. Jitoe kwa ubatizo kwenye haya makambi. Hata kama sio mtu uliyerudi nyuma, huenda ni mara yako ya kwanza, hujawahi kubatizwa. Mungu anataka kuweka makao moyoni mwako. Karibu, kama kuna mtu wa namna hiyo, apige hatua ya ziada.
Kama yuko wa namna hiyo, apige hatua ya ziada, afike kabisa hapa mbele hivi. Ambaye anasema huo ubatizo wa Ijumaa usinipite, nataka Mungu anifungulie ukurasa mpya, nataka Mungu anitendee jambo jipya, nataka Mungu anifanyie muujiza mpya. Ninaendelea kutoa wito huu, nitaendelea kuutoa hata kesho. Na ikiwa unamfahamu mtu nyumbani kwako, rafiki yako, mshiriki aliyekuwa na ushirika lakini alikata tamaa, nenda ukamwalike. Nenda ukamwalike. Mwambie Ijumaa tuna ubatizo. Ni nafasi yake ya kuanza tena upya na Bwana. Mtie moyo. Na wewe ambaye umekuwepo hapa, huenda ni wale waaminifu ambao hata haujawahi kufanya makosa yoyote, hata umekuwa mtumishi kanisani muda mrefu, umeimba kwenye kwaya muda mrefu, lakini kule mitaani, kwenye maisha yako ndiko kuna maswali mengi. Wanaulizana, kwani Mungu wa huyu mtu yuko wapi? Mbona mambo yake hayaendi? Kwani Biblia ndio imesema hivyo kwamba ninyi mtakuwa masikini wa kutupa? Sawa, imesema katika nchi masikini hawatakosekana, lakini sio wewe. Kataa. Jamani, kataa roho ya umasikini. Imba wimbo wa ushindi. Imba wimbo wa kustawi. Panua kabisa hema yako. Hata kama huna nyumba, na kutia moyo, nenda ukachore ramani. Huna hata kiwanja. Hivyo ndivyo watu wanavyoishi kwa imani. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba wa mbinguni, Jehova mfalme wa milele, tumelisikia neno lako likisema tuimbe, tuimbe nyimbo, nyimbo za kushinda, nyimbo za kufanikiwa, nyimbo za kuzaa watoto, nyimbo za kupokea baraka, hata kama mazingira tuliyopo hayafanani na hayo. Ni mazingira ya utumwa kama Wababeli, ni mazingira yaliyozingirwa na magonjwa, ni mazingira ambayo yamezingirwa na umaskini. Watu wanatucheka, lakini katika makambi haya Bwana, tunakuja mbele zako, tunataka kuimba, tutaimba kwa imani. Tunataka kuvuta kamba na kutanua mahali pa mahema, pahali pa makazi, na kutanua mahali pa biashara. Baba wa milele, watu hawa wasiendelee kuwa watu wa biashara vidogo vidogo, bali hapa Makoka zikazaliwe biashara kubwa kubwa, yakazaliwe makampuni makubwa. Mungu wa mbinguni, wape akili na mawazo ya kufungua makampuni na mashirika. Mawazo madogo madogo yamebaki kwenye magofu. Mungu wa milele, ninaomba ukabadilishe hali za kiuchumi, ukabadilishe hali mbaya zinazoendelea kwenye maisha. Mimi na baraka zako e Bwana, mimi na baraka zako Mungu wa milele. Watu hawa wabarikiwe milele, watoto wao wabarikiwe milele, vizazi vyao vibarikiwe milele. Uwabariki kwa kuwazidisha. Baba wa milele, wengine ni magonjwa yamewafilisi, yamewazingira, yamewanyima hela, wamekaa katika huzuni, lakini umetuambia tuimbe katika jioni ya leo, tuende kwa imani. Watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko wale aliolewa.
Hata kama kuna watu walitangulia mbele wakaonekana wamefanikiwa, watu wasiomcha Bwana, watu wasiotunza Sabato, watu wanaoishi maisha ya dhambi, lakini tunawaona wakienda na kufanikiwa. Bwana umesema watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko wake aliyeolewa. Biashara zetu zitakuwa. Waliotafuta kazi hawajapata, Bwana, hata kabla makambi haya hayajaisha wakalete shuhuda wakiitwa kwenda kwenye kazi. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.